Kile kitanda kiko wapi? Nikutoe mbaa.
Nimekisahau ndani bwana.
Nikusanga. Sasa leo mimi nimekuita katika kuna jambo nataka nikwambie. Jambo la kwanza au ile jambo letu la ndoa. Unajua bi mkubwa naona kasubiria mpaka kachoka.
Na juzi alinipigia simu akaniuliza, huyo mwenzako bado tu? Nikamwambia hamna, anafuatilia.
Kwa sababu unajua nimeplan harusi moja kubwa sana. Yaani harusi iwe ni the best.
Hata mimi nafurahi, natamani iwe hata kesho. Maana nina haraka nayo hiyo harusi.
Umwambia mashoga zako.
Yaani sio mashoga zangu tu, ndugu zangu wote. Yaani ndugu zangu wote wa karibu, marafiki zangu wote nimewaambia. Na alafu nataka iwe kitu pambe, yaani kiwe kitu hivi.
Hatari. Nini?
Mbona kama naunguza bibi?
Naongoza nini?
Mboga.
Yaani umekuja kukaa hapa afu bado unaendelea kupika. Una matatizo.
Wewe nani? Wewe nani? Unataka nini wewe? Sugu. Sugu. Sugu, Sugu nani huo? Sugu nani huo?
Mume wangu! Mume wangu!
Vipi asubuhi asubuhi kwa watu?
Je, tatizo moyo. Moyo ndo umenileta huku. Unajua G, katika moment hii ngumu sana ambayo unapitia kwa wakati huu, nilitegemea sana kuona faraja yako.
Hapana kwa kweli. Yaani mimi nikija nikikufariji wewe katika momenti hizi ngumu ulizokuwa nazo, Utabweteka Sugu. Na mimi sitaki. Nataka upambane. Sawa?
Siwezi kubweteka je. Na mbona kwamba kipindi mimi na pesa sikuwa tuna share vitu vingi sana. Na wewe mwenyewe unajua, wewe mwenyewe shahidi katika hilo. Na mimi nilitaraji kwamba sasa hivi ni kipindi ambacho wewe ndio ungenipa mimi tumaini.
Mimi nakuhurumia. Na ndio maana nakwambia upambane. Sawa? Hebu angalia hata marafiki zangu huko, rafiki yangu kafunguliwa duka huko na mwanaume wake. Wewe mwanaume wangu mwanaume gani? You are a man, act like one. Okay.
Kwa hiyo kumbe siku zote unanikompare. Yaani unanikompare mimi na hao wengine. Lakini mbona usemi au mbona uoni vile ambavyo mimi nilikuwa nafanya? Mimi mbona nimekununulia wewe kila kitu ambacho ulikuwa unahitaji, ulikuwa unahitaji simu, ulikuwa unahitaji madela madela. Mimi mbona nimekununulia? Na vyote visivizungumzi, I just do for love baby. Eh?
Havitoshi. Wewe unaona vinatosha hivyo? Havitoshi. Pambana, utafute hizo pesa. Nisikilize. Nenda huko mtaani, katafute hizo pesa, afu ndo rudi hapa. Mambo ya kuja asubuhi kutiatia huruma nyumbani kwa watu, mimi sipendi. Sawa? Love is for those who deserve it, not for those who demand it. Kwa heri. You know what? Maisha ni furaha. Na furaha huletwa na pesa. Haijalishi hiyo pesa imepatikana kwa njia gani, aidha kwa kumwaga damu au kwa kuokota. Upatikanaji wa pesa haiwezi kubadilisha thamani ya pesa. Wake up babe. Okay?
Je, unajua siku zote umekuwa ukihubiri kuhusu pesa. Exact. We need money in order to handle our life. But sometimes I need your love as a support. Nahitaji utulivu wa nafsi, roho na mwili. Na wewe ndio tarajio langu. Okay. Look at the sky. You see the sunrise? Jua ni moja tu lakini linaangaza ulimwengu wote. Kwa nini usinifanye mimi mmoja nikaangaza ndani ya nafsi yako?
Maisha ni yako Sugu, sio ya kaka yako. Huyo kaka yako tayari ana maisha yake, inabidi na wewe utafute maisha yako.
Hey dear. Kumbe upo huko?
Yeah. Nilikuwa naangalia angalia. Kumbe una nyumba nzuri hivi.
Ah, kawaida.
Sasa kwa nini una nyumba nzuri kama hizi but still una madeni?
Ah. Hiyo ni moment tu, lakini kila kitu kitakaa sawa.
Babe, be a man. Kuwa na maamuzi ya kiume basi. Okay? Uza hii nyumba. Pesa utakayopata utalipa madeni yako. Nyingine utafanya biashara. Na unaweza ukajenga nyumba nzuri kubwa zaidi ya hii.
Lakini dear, swala kuuza nyumba ujue ni swala jingine kubwa hilo.
Kuwa na maamuzi ya kiume. Wewe ni mwanaume. I trust you. Na mimi unaweza kufanya kitu kikubwa sana. Sell this house. Okay? Pia mimi ni mwanamke mzuri. Sawa? Nahitaji matunzo. Unanisikia?
I know.
Yeah, huwezi ukakuta nyuki jangwani. Palilia bustani yako. Okay?
Baby.
Think.
Baby. Mbona I can try to undertake more than I can perform. Ili mradi kwamba niendo hizi situation. Na wewe mwenyewe unajua hilo. Au ulioni?
Then try harder. Be a man.
Ah, fine. Hizo hela unazipatia wapi za kufanyia hiyo biashara?
Maswali rahisi sana. Bro, si sehemu tunauza.
Eh?
Tunauza hapa, tunauza nyumba, tunauza hichi kiwanja. Wewe unachukua 50 yako, mimi nachukua 50 yangu.
Hivi, Sugu, ngoja nikuulize swali. Yaani hizo target zako kwamba za kufanya hiyo biashara ni kwa sababu ya mjengo.
Eh? Wewe nisikilize. Tena usijisaulishe kabisa. Unajua wazi kwamba hichi kiwanja ni cha baba yetu, umesikia? Wewe kama umejenga hapa ni hizi tofali tu, tofali zako na mabati yako unaweza ukachukua afu ukaenda na hapo popote pale. Lakini hii sehemu wewe, mimi na haki nayo, mimi na mamlaka nayo. Fresh, mambo mengine.
Fresh tu. Vipi? Mbona siku hizi maskani hutokei?
Ah, maskani ishakuwa ukamu. Si unajua kuna wale washikaji wale wananitafuta kinyama.
Ah. Bado hujamaliza tu.
Ah, wale bwana sijamalizana nao kwa sababu da ile issue yani imejamba kinyama afu hela nyingi sana.
Mbona leo kama vile hauko sawa?
Kweli. Na maswaibu yangu fulani hivi kidogo yananisumbua.
Nini tena?
Ah. Kuna mtoto mmoja hivi. Yeye nampenda kinyama. Lakini sasa jinsi ambavyo yeye anavyonipelekesha ndio shida.
Sikia nikwambie mshikaji wangu. Unajua sisi wanawake tuna kawaida moja. Tunaweza kusema hapana, kumbe tunamaanisha ndio. Ili tu akupime. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini.
Lakini yule naona kabisa ni ana dalili kama za kunipenda. Kwa sababu najitahidi sana yani. Yaani najitahidi kufanya kila kitu ambacho yeye anakihitaji, lakini yeye kufanya kile ambacho mimi nakihitaji ndio tatizo linaanzia hapo.
Ndio maana nakwambia inatakiwa uwe makini. Hapo pote anakupima kiwango chako cha upendo. Unajua maybe haamini kama kweli unampenda au la. Sisi wanawake tunashawishiwa na vitu vidogo sana. Hebu fikiria kama binadamu wote hapa duniani tunaamini kwamba mtu akifa anaenda peponi. Lakini ukienda katika mambo ya kiroho tena tunaona kabisa shetani alimshawishi Hawa akala tunda. Lakini vile vile Hawa akamshawishi mumewe akala tunda.
Alivyokula sote tukatoka peponi tukaja duniani. Na huku duniani pia tunaamini kwamba mtu akifa anaenda peponi. Kwa hiyo mi naamini kabisa una uwezo mkubwa sana wa kumshawishi huyo demu na akakuelewa.
Hapo ndo napokubali.
Nakubali sana mwamba, wewe ushindwi na chochote.
Kwa hiyo unajua kuna vitu umenielekeza hapa afu vikubwa sana. Basi haina noma.
Mwanaume ashindwi mshikaji.
Sawa sawa. Nakubali, nakubali.
Unajua nini? Mimi naingia maskani mara moja. Kwa hiyo pambania penzi lako dogo, au sio? Nakubali kinoma.
Haina noma, haina noma. Unajua mimi mwenyewe nilikaa nikatafakari. Unajua nimetafakari sana kwamba kuna vitu nilikuwa nakosea, lakini sikujua kama nakosea. Kwa sababu unajua kipindi ambapo nipo nje hivi nimeishi na macriminal. Nikawa naona ndo maisha, lakini mwenyewe nimekaa nimetafakari, nimegundua makosa yangu na nimeamua acha tu nianze kuishi maisha, nianze upya. Maana kuanza upya sio ujinga. Sasa hivi nimeamua nifanye kazi ambazo ni halali. Kuna washikaji zangu walinicheki wapo hapo Arusha. Kwa acha tukapambane.
Sugu. Sugu. Sugu, Sugu unaniua. Sugu unaniua.
Mume wangu! Mume wangu!
Kwa jina naitwa Sugu. Natokea mitaa Kilungulila pale. Nadhani sijui utakuwa unaipata.
Mtaa Kilungulila. Ule mtaa Kilungulila.
Kuna nyumba moja ipo pembeni hapa inaitwa White House.
Sasa White House tena watu hapa tusijue mshikaji wangu.
Na ndio maana nataka nishangae. Unajua?
Niambie mwanetu.
Sasa mimi kuna dili nataka nifanye na wewe.
Dili gani tena mshikaji wangu?
Nilikuwa naiuza ile nyumba.
Unauza ule mjengo wa White House?
Nauza.
Hela tupu ile mshikaji wangu.
Yeah. Ile nyumba nilikuwa naisukuma na nikaangalia watu ambao naweza nikafanya nao business. Watu wakanipa sifa zako. Kwa hiyo katika watu walionipa sifa nikachekecha na baadhi ya madalali wengine, lakini nikakuona wewe unafaa.
Ndio. Ile si hela ile mshikaji wangu ile. Unasukuma ngapi kwanza?
Ile mimi kama tukipata, hata kama tunaweza tukapata milioni 90 hivi sio mbaya, hata kama imepungua pungua hapa hadi milioni 85 sio mbaya.
Bah. Sema nini mwanangu? Hapa kuna sehemu naenda. Yaani kukosa kwenda hiyo sehemu.
Ndio.
Ningekwambia tuondoke sasa hivi tukachukue mzigo wa hela.
Sawa sawa.
Sasa umesikia? Fanya hivi. Nipe kwanza namba yako.
Okay, sawa.
Tia.
0657
0657 33 93 45.
33 93 45.
Chumba changu hapa.
Yuko pale na gari gari jeusi.
Sugu kaja na gari?
Ndio huyo huyo.
Makubwa. Aya, ndani huko nakuachia, nakujua.
Sawa dada.
Babe, is this your car?
Yeah. Hapana. Siwezi kumiliki gari dogo kama hili.
Hii hapa ni gari ambayo nimeikodi kwa mshikaji wangu.
Okay, sawa. Niambie.
Alafu mbona nimekuita muda mrefu nachelewa? Unajua mambo yamekuwa mengi, alafu muda mdogo.
Wewe una mambo mengi.
Shauri yako. Ila kingine nilikuwa nataka nikuambie kwamba nimefanyia kazi ushauri wako.
Ushauri gani? Maana mimi nakwambia vitu vingi sana. Ila kila ninachokwambia lazima udoubt. Aya, ushauri gani uliofuata wewe?
Shauri yako. Wewe huoni kama kuna mabadiliko fulani hivi? Sasa hivi naishi kibosi.
Hebu acha kuongea riddles, babe. Niambie.
Vitendo ndio vinaongea. Si unajua mabosi waongeagi sana, unaweza kuongea sana ukaonekana mdananda.
Oh my God. Money?
Ndio maana nakwambia siwezi kuongea sana.
Zako hivyo.
Hii ni pesa yangu, nimeitafuta, nimetolea jasho.
Hem, niambie kwanza, umezipata wapi hizo pesa?
Si ndio maana nikakwambia kwamba nimefanyia kazi ule ushauri wako. Nimeuza ile nyumba.
Wow.
Yeah.
Oh, jamani. Nimependa.
Yeah, umependa kweli. Na sasa hivi nina siku kama 7 za kupoa pale. Lakini siwezi kukaa siku zote 7 hizo nasubiri nini? Yaani hapa yenyewe nilipo, yani najiona kabisa yani mambo yale yamekuwa mengi. Sasa nakwambia kitu kimoja. Kachukua nguo zako kadhaa ili tupoe hata kama siku 2 siku 3. Tunachukua pipa.
Okay, basi. Babe, naliona ile gari.
Umeliona?
Mimi nataka uninunulie.
Wewe. Hili si gari la gharama kubwa sana hili.
Ma hata sio bei kubwa.
Hii inaweza kuwa milioni ngapi?
Milioni 20.
20? 20 unajua ni pesa kubwa unajua. Tukianza kununua haya magari sasa hivi kweli tutafikia malengo kweli?
Bana babe, ninunulie. Milioni 20 tu.
Hebu kwanza hili la huko pembeni. Ili mimi na uhakika ili inaweza kuwa hata milioni 5 nitakuchukulia hata hili.
Ah, bana babe, mimi sitaki. Azi yangu ndo inaendana kweli ya gari kama hili. Mimi hapana.
Sasa si gari, si unakuwa umepanda kwenye gari?
Basi sawa, ikipungua tu milioni 15 basi.
Ya, 15.
Usikatae.
Sawa, nakuchukulia.
Kweli?
Umeridhika?
Oh. Oh.
Nitakuchukulia, nakupenda.
Oh, nakupenda pia.
Okay, kweli? Ah, my gosh.
Nakupenda sana.
Unani tena? Niambie. Poa, nitakucheki.
Vipi tena?
Yaani bwana Waswahili bwana. Wewe ukishapata hela tu sijui wamepigiana simu huko, simu za virungu vishaanza.
Sikiza mimi. Hem, tufungue hizo pesa tuzikague kama zipo.
Pesa zipo. Mimi mpaka natoka zipo.
Watu wana teknolojia siku hizi. Usikute hapo amekupigia mara pesa nazo zimeshaondoka. Hem, fungua tuone.
Inaweza ikawa hivyo. Ngoja tuhakikishe. Mbona chungulia chungulia yani?
Hamna bana.
White House, White House, White House, ina mauzauza. White House, White House, White House, ina mauzauza. White House, White House, White House, ina mauzauza. Oh, nyuma imejaa mazonge, nyuma imejaa visanga, hakuna anayeka, kila anayepanga. Yani uwe na hela usiwe na hela lazima ukonde, na ukipata hela unawaza ukanywe pombe, maana usipolewa humo ndani unakosa la. Na baba pombe alikata, ukilewa ndo yanazidi mabara. Unalala chumbani, unalala chumbani. White House, White House, White House, ina mauzauza. White House, White House, White House, ina mauzauza. White House, White House, White House,